Sio limit kwa ikibali.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Na kabla sijaenda sana mtazamaji, video hii naifanya kwa ajili ya Tabitha Talu ambaye anatoka kule upande wa Taita Taveta. Tabitha amenitumia hii video, amenitumia ujumbe mfupi na akaniambia, akaniomba kwamba nifanye utafiti tuzungumze kuhusu hili swala la Sabina Chege ambaye ni kiongozi ambaye alichaguliwa, nominated member of parliament, ambaye ameonekana akicheza na wazee kule upande wa Mlima Kenya. So mtazamaji, kabla sijaingia kwenye mjadala siku ya leo, nilikuwa nataka tu angalau ni recognize na niseme kwamba shukrani sana Tabitha Talu, na iwapo kuna mtu mwingine pia anahisia kwamba kuna video ambayo inapaswa kufanywa, ni vyema pia unaweza ukaniambia tu, alafu tunaona jinsi ambavyo nafanya utafiti zangu na tunapata jinsi ambavyo tunafanya video. So congratulations sana Tabitha Talu, ni vyema sana kukuwa recognized kwa kile jambo ambalo unalifanya. Vile vile mtazamaji, ningependa kuwashukuru wale ambao wananipa support yao, wale ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media. Na iwapo pia tunakutana kwa mara ya kwanza, uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini mtazamaji, unaweza ukabonyeza alama ya subscription na unabonyeza alama ya kengele ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka, inakuwa virahisi mtazamaji kwako nawe pia kupata. Na wajua ni vizuri sana kusema kwamba asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Sasa mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada ya video hii, mbunge ambaye ame nominated member of parliament ambaye anaitwa Sabina Chege. Kuna video fulani ambayo imeonekana Sabina Chege akicheza na wazee ambao ni kama ni walevi, wazee walevi kule upande wa Mlima Kenya. Na ili video mtazamaji imefanya nikajiuliza maswali mengi sana. Ningependa utazame ndio nirudi tuendelee mtazamaji na mazungumzo. Sikiza, tazama.
Hey Baba, Olodumare my one and only. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa ndani, hewa we know. Sina kingine mimi najivunia, zaidi yako Baba. Ona niko tuli nimetulia, unagabaya. Hata wale wananionea husda, shabaha yao mbaya. Utapataje mwamba umenifunika, ule washatai. 'Cause I know that you got me where you got me.
Huyo ni Sabina Chege anacheza na Mathioya, wanaume kutoka kule Mathioya. Na ukijaribu kutazama vizuri sana unaona kwamba hawa wanaume wamelewa. Yaani hawa watu ni walevi, wamelewa. Sasa hapa kuna shida mtazamaji, ya kwamba itakuwaje hao wanawake ambao wamechaguliwa, haswa wale nominated. Shida hata si hao watu wamechaguliwa wamepigiwa kura. Shida ni hao nominated, yani mtu ambaye amepewa tu kiti kwamba, kwa sababu kumbuka Sabina Chege hapo awali alikuwa women rep kule upande wa Kirinyaga kama sijakosea, ambapo aliserve for 2 terms, alafu baadaye unajua ukisha serve 2 terms huwezi ukasimama tena. So baada ya hapo akaamua kuchaguliwa, akaamua kumchagua kama nominated member of parliament. Sasa nominated member of parliament ana behave hivi na wanaume. Ni picha mtazamaji, ni picha gani ambacho unajaribu kuoneshana? Kwa sababu gani nauliza hivyo? Hao wanaume ukijaribu kuangalia, yani inafika pale ambapo mpaka kuna mzee mmoja huyu wa Gambut anajaribu kumshika Sabina Chege, yaani wanaenda naye chini. Yani sijui shida iko wapi kwa hawa wanawake, kwa sababu hawa ni wanaume. Of course hatukatai ya kwamba ni walevi wamelewa, lakini wakati ambapo wamelewa, wewe mwenyewe hufai kujiuliza kwamba hao watu wamelewa ndio tunacheza nao tunafurahia, lakini ni nini haswa napaswa kufanya ili angalau maisha yao ikabadilike, watoke kwa ulevi? Au watu baadhi ya hao watu wanapaswa kupelekwa rehab. Aya, wewe badala ya kuwapeleka rehab, wewe unaona nafasi nzuri, umepata nafasi ya kucheza na wanaume kwa sababu wewe ni kiongozi, so unafurahi, watu wanafurahia, alafu watu wanafurahia wanampigia makofi. Kuna vitu vingine mtazamaji, hata kama vinafanywa, tunafaa tuketi chini na kujiuliza kwamba kwa nini anafanya. Wewe mwenyewe unapiga mtu makofi, na mtu ambaye unampigia makofi mwenyewe pia unaona kile ambacho anakifanya. Kusema tu kweli, ili jambo ambalo Sabina Chege amelifanya mtazamaji, mimi hakijanipendeza kabisa. Kucheza na wanaume, wanaume wa watu wamelewa, Hadi mwingine anakuja anakushika nyuma, anaenda na wewe mpaka chini, ako nyuma yako kwa makalio. Alafu baadaye utaweza kusema kwamba wewe unapenda watu, wewe ni kiongozi ambaye unapenda watu. Unapenda watu wa gani? Hili si jambo la kupenda mtu, mtazamaji. Hili si jambo la kupenda mtu, hili ni jambo la kuchukua advantage kwa watu. Yaani unataka kuoneshana kwamba unapenda, yani watu wanakupenda, which is not the case. Aya, jaribu kuangalia, kwa sababu kwa nini nimesema kwamba wanawake sio Sabina Chege peke yake. Angalia mtu kama Karen Nyamu. Sasa kama kuna mtu ambaye ameharibika kabisa kabisa ni Karen Nyamu. Na Karen Nyamu, remember, kumbuka kwamba Karen Nyamu pia ni nominated senator. Sabina Chege nominated member of parliament, Karen Nyamu nominated senator. Aya, nataka usikize ya Karen Nyamu. Yaani Karen Nyamu, sikiza hadi anapigwa na wanaume.
Nikitaka kwenda Mombasa nilale na wanaume, nitalala nao. You don't come and beat me, go beat your wife. There's a reason I'm not married. Sitakangi hiyo puzi ya wanaume. Umejaribu sana, utajua ujui. Nimepigwa nikafanana na mimi, yani I don't, yani guy, nywele, yani manywele zangu zimetolewa. You guys, and I'm just 3 months pregnant. Imagine. Yani sisi madem tunakuanga washenzi sana. We have to teach these violent guys a lesson. I have never experienced this myself. Mi nasomanga hizi story. I'm in shock. My daughter has cried, she's still crying. Ati ushapata ball ingine. Huyo mwanaume ni mfatel. Who did that? Samidoh. Someone told him that I was seen in Mombasa with a man, as if my colleagues are all females. Look at my phone. Amechapisha phone yangu kwa bathroom. Ni kama simu iko na makosa. Tag jambazi. Ule anafikiria ati kulala na mwanamke ni kuown mwanamke. This is unacceptable. Ukipigiwa simu hata na driver wako, unalala na driver wako. Such nonsense. Unakuja kunipiga because I was working in Mombasa. Argument on the phone, on WhatsApp. I was in Mombasa with some man and I was at work. So he's just come to my house and beaten me up so badly, saying he'll and go to committee, that committee is made for men. This is what he's done to me. This is a black eye. I think another black eye. This is a punch, ngumi. Akiniita malaya, ati nilikuwa Mombasa na wanaume, ati nashindanga na wanaume. This is what Samidoh has done to me this evening. Akisema I'm cheating, sijui nimemtusi kehe, sijui nimpeleke mahali nitampeleka, kama kuna mahali naweza mpeleka nimpeleke. And this is
Kuna alafu vile nyingine hapa unasikia Karen Nyamu anasema kwamba ameenda kununua pombe ya 420,000.
Nimekuja kununulia mbaba pombe ya Father's Day. Ile expensive iko wapi? The most expensive. Ah, we kwenda. Nataka ile ya domob kabisa, the most expensive. Nakubaya mubabas.
So hapa tuko na variety. We have this. How much is this? Hiyo ni 420.
420 kavits.
Yeah. Yeah. Kuna hii ya 210 pia.
210 na ingine?
Ziko more, but this is the most expensive.
This is the most expensive.
Yeah, this is a very special gift.
Nataka hii.
Sawa, Peter, kindly assist us. Peter, kusaidia kidogo.
Zingine ndio kwa duka yenu. Ni ml ngapi hii sasa? Kuna domo iko nayo sijui hiyo nimeangusha wapi? Hiyo ni kwa gari. Thank you. So I can hakuna rafa ni ya mubabas.
Pombe moja umeenda kununua mkojo na matapiko kwa shilingi 420,000. Sasa swali ni, these 420,000 Kenya shillings imetoka wapi? Kwa sababu what I know is that huyu mwanamke hawezi akaenda kwa akaunti yake na atoe 400 and hata 100,000 hizi akatoa, atanunua nayo pombe. Alafu nasikia anasema kwamba ameenda kununulia mbaba. Ameenda kununulia nani? Mbaba. Wanawake imefika, I think imefika pale ambapo wanawake wanaharibu majina, wanaharibu jina ya uongozi, kwa sababu ukikumbuka, sijui ile ya Gladys Wanga ilikuwaje, kwa sababu nilikuwa nasikia rumors pia kwamba mara Gladys Wanga, mara sijui alipatikana mwanaume mume wake alipatikana, waliwapata sijui na nani. Hiyo mambo ambayo mimi sikutaka kuingilia sana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha tu. Kupata mtu na wewe ni mwanamke, wewe ni kiongozi, unaenda unachukua mume wa mtu, bwana wako anakupata na ana mtu mwingine. Yaani ni mambo ambayo hata before uyafanye wewe mwenyewe unafaa kujiuliza kwamba hili jambo ambalo nalifanya iko na effect gani? Hili jambo ambalo nataka kulifanya sasa iko na effect gani kwangu mimi na hata kwa familia yangu ina effect gani? Kwa sababu nasikia Karen Nyamu analia, alikuwa analia akisema kwamba baada ya kupigwa ngumi ya macho hata mtoto wake alikuwa analia na ako 3 months pregnant. Sasa you are 3 months pregnant, unaenda kwa bar, unaenda kunywa pombe, unacheza na wanaume and you are 3 months pregnant, alafu to make it worse, wewe ni kiongozi ambaye unafaa kuheshimika. Unajua once mi husema kwamba ukishakuwa kiongozi, you are a public figure, and no, si hata kiongozi tu, once ushajulikana na ukishajulikana huku nje, kuna mambo kadha wa kadha ambazo hufai kuyafanya, kwa sababu ukiyafanya kuna wale ambao watu watachukua na wataanza kulikuza. Kwa mfano, tuseme nani? Tuseme mtu kama mtu ambaye anaheshima. Okay, wacha nitumie mfano ya mtu kama Edwin Sifuna, kwa sababu mimi kusema kweli mimi napenda tu Edwin Sifuna. Mtu kama Edwin Sifuna sasa hivi tuseme ameanza kunywa pombe, analewa, analala kwenye mtaro, yani mambo, yani hata akijaribu kuzungumza watu wanajiuliza huyu jamaa anasema nini? Ila hali watu wamekuwa wakimpenda sana, watu kama Babu Owino. So unaona kuna wale viongozi ambao everybody is a public figure. One thing, kitu ambacho naweza kusema kwamba everybody is a public figure. But now it only depends with how you use your influence. It only depends with how now you carry out yourself to protect your image or your influence on people. Because whatever you do can be a negative, can cause a negative alarm or a positive alarm to people that sees you or people that follows you. Hilo ni ukweli. Kuna baadhi ya watu ambao wanatamani hiyo maisha ambayo unaishi, wanakufuata kila unyao, kila chochote wanafuata nyayo zako. Popote ambapo unakanyaga wanakuangalia. So ufanye makosa wewe uende ukatende kile ambacho wako wanatarajia, wewe utabaki kuwa kikwazo na utaharibu, utaumiza mioyo za watu wengi sana. Sasa mtazamaji, kile ambacho mimi ningependa kusema ni kwamba I think hawa viongozi wanawake wanapaswa kuangaliwa sana. Furthermore, ni ile tu sasa hatuwezi tukaondoa, hatuwezi tukasema kwamba wanawake hawafai kuchaguliwa. Lakini ingekuwa tu kuna pale ambapo wanasema kwamba wanawake hawapaswi kuchaguliwa, hawapaswi kuongoza, basi tungefanya hivyo, kwa sababu wanawake wanaibisha watu sana. Sasa hiki kitendo kama cha Sabina Chege, mtazamaji, wewe mwenyewe unaweza ukasema nini? No, what can you say about this issue ya Sabina Chege? Unaweza ukasema nini? Mtazamaji, naomba nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na iwapo tutakutana kwa mara ya kwanza, usikose kuchukua sekunde yako moja ama zako mbili hapo chini kwenye sehemu ya maoni, niambie maoni yako ni gani na ubonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.